Ni Kakwale TV.
Msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga Bipendo Mangali amehimiza wananchi kujitokeza kushiriki kupiga kura ifikapo Novemba 27, 2024 kuchagua viongozi bora watakaowaletea maendeleo katika jamii. Akizungumza leo Novemba 23, 2024 na wajasiriamali zaidi ya 350 wa kundi la Mama Chinga, Mama Lishe na maafisa usafirishaji bodaboda pamoja na bajaji manispaa ya Sumbawanga, ndugu Shabani kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI amesema.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa maelekezo katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, halmashauri zote zihakikishe kwamba kundi hili maalum la vijana linashirikishwa ipasavyo. Ninawaomba vijana wenzangu mliopo hapa ndani, mwende kule kwenye wanaogombea, kuna vijana wengi, twendeni tukawape alama za ndio, twendeni tukawachague ili waanze kutoa uzoefu au kupata uzoefu wa kuendesha serikali.
Kwa upande wake, msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga Bipendo Mangali ameeleza kuwa serikali za mitaa ni muhimu katika maendeleo ya jamii kwa kuwa ndiyo ngazi ya kwanza kabisa ya serikali.
Sasa uchaguzi wetu tunawatafuta viongozi wa hizi ngazi za chini. Ngazi ya kwanza ndiyo hiyo tuliyosema mitaa. Hapa Sumbawanga kwangu manispaa ni manispaa ambayo imeundwa na aina mbili ya hadhi za uongozi. Manispaa ya Sumbawanga ina hadhi ya mitaa na ina hadhi ya vijiji. Sasa katika huu uongozi tunakwenda kuchagua viongozi katika ngazi ya mtaa. Mtaa una viongozi wangapi? Yaani ile serikali ya mtaa ile ina viongozi wangapi? Pale kuna viongozi wangapi? Sita. Asanteni sana. Namba mbili, kwa sababu tunaongozwa na kanuni na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na demokrasia, ni muhimu kuwa pia na makundi. Kwa hiyo kuna viti maalum pia pale, kama vile tulivyokuwa na viti maalum vya wabunge, hivyo hivyo pale pia kuna viti maalum. Wanawake wanakuwa wangapi? Wawili.
Akiwapatia elimu wajasiriamali hao, afisa uchaguzi wa manispaa ya Sumbawanga ameeleza kuwa.
Lakini sambamba na hilo, wakati huu sasa ni wakati wa kampeni na kampeni zinaendelea. Wadau mbalimbali wa uchaguzi wanayo majukumu mbalimbali au wajibu wa kutekeleza kwa kipindi chote cha kampeni, tukiwepo sisi wapiga kura. Na sisi wapiga kura tunapaswa kujua mwanzo wa kampeni na mwisho wa kampeni ni lini, ili tushiriki kwenye kampeni za wagombea wa vyama mbalimbali vya siasa. Kwa hiyo kampeni za uchaguzi zinafanyika kwa muda wa siku 7. Kampeni hizi zilishaanza tarehe 20 na zitakamilika tarehe 26, siku moja kabla ya siku ya uchaguzi. Kwa hiyo vyama vya siasa vilishawasilisha ratiba zake na tunakwenda kwa kuzingatia ratiba. Wakati huo itakuwepo mikutano mbalimbali ya kampeni. Mikutano ya kampeni itafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi na itakamilika saa 12 kamili jioni.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.